27.
Kwanza umoja wa Kenya wanafaa wajue kwamba, sisi sote tunafaa tujue kwamba zile haki ambazo tuko nazo kwa katiba zinahitaji hela. Na hii hela, njia ya kupata hii hela ni through hii finance bill na through ushuru.
Ndio.
Ndio njia tunaweza pata hela ili tuweze kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata hizi haki ambayo katiba imempatia.
Naam.
Kama ni haki ya elimu inahitaji pesa, haki ya kama ya kupata afya inahitaji pesa. Sasa zote inabidi sasa sisi wote kama Wakenya tuwajibike, tulipe ushuru ili tuweze kupata hizi haki. Lakini ukiangalia shida Wakenya nao wako nao sana sana ni uwajibikaji.
Naam.
Unapata kwamba tunalipa ushuru lakini hakuna uwajibikaji.
Naam.
Ukiangalia kama saizi KRA, mimi I think wamenitumia message kama kadhaa wakiniambia nilipe ushuru. Lakini baada ya kulipa ushuru, sasa umejua baada ya kulipa hiyo ushuru sasa naweza pata elimu kwa bei nafuu, naweza pata matibabu kwa afya nafuu. Haya ndio maswali Wakenya wanajiuliza. Alafu ukiangalia hata ukicompare na 2024 kuna ile maoni Wakenya wametoa sasa hivi. Na wamesema kuna zile sehemu wamesema wanataka zitolewe. Na tunatarajia kwamba hii bunge itaweza kuzingatia hayo maoni. Sababu ukiangalia Wakenya, hiyo kitu inaitwa public participation. Inamaanisha kwamba Wakenya wakipeana maoni fulani na ukisema hataki maneno fulani, tafadhali mzingatie hayo. Sawa, wabunge ambao wamekaa pale leo, tafadhali zile maoni Wakenya wamepeana pale mzizingatie. Alafu labda jambo la mwisho pia kuna jambo kwamba KRA watapatiwa more access kwa zile private information zetu.
Ndio. Naam.
Na hiyo ni jambo ambalo Wakenya sana sana tunafaa tukatae. Unajua ukiangalia ukianza kuangalia private information ya mtu, angalia hata jinsi anatumia pesa. Of course maybe inaweza kuwa ni wanataka kupata ushuru zaidi.
Zaidi.
Lakini kuingilia privacy ya mtu, hiyo pia saa ni maneno mengine pia sisi kama mashirika ya kutetea haki ya kibinadamu tutakataa. So wasipozingatia maoni ya Wakenya na wasipozingatia zile sehemu tumekataa, of course tutaenda kotini kuchallenge hiyo finance bill.
Maana kwenu mnaona kana kwamba inavunja haki ya faragha ama data protection.
Inavunja hiyo haki.
Naam.
Yes.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, hao ni wageni wangu ambao wanazidi kuangazia masuala ya bajeti ambayo inazidi tarajiwa kwamba yule ambaye ni waziri wa fedha John Mbadi atakuwa labda akisoma kwenye majengo ya bunge. Na hivyo basi kwa sasa upande wako Joash, uko vipi? Kipi ambacho kinajiri kwenye upande huo wa pili?
Naam, shukran sana Chichi Josephine. Mengi yanazidi kuchipuka, hisia ni mseto katika mitandao.